Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, kwa jina naitwa Abdulhamid Masudi Suleiman, ni mwanaharakati wa kupambana na masuala ya udhalilishaji. Sijui mnafahamu masuala ya udhalilishaji? Basi mnaotuona hapa mbele pamoja na wataalamu wenzangu hawa, sisi ni vijana ambao tunahangaika na tunapambana kuhakikisha tunadhibiti kwa asilimia kubwa masuala ya udhalilishaji. Sawa? Kwa hiyo tumekuja Almadrasati Wakfia kukupeni elimu hii ili muweze kuhakikisha kwamba nyinyi wenyewe watoto mnaweza kujilinda na masuala ya nini? Ya udhalilishaji. Kwa hiyo nawaombeni musikilize, panapo maswali muulize, ambapo hamjafahamu museme, lakini panapo kutoa rai pia naombeni museme kwamba mimi naona ili kujikinga na aina fulani ya udhalilishaji tufanye 1, 2, 3. Tutakusikiliza na itakuwa umetoa faida kwa wenzako kwenye jambo hilo. Kwa hiyo naombeni ukimya, usikivu, umakini kwenye hichi ambacho tutakupeni.
Kwa jina naitwa Aisha Fazil Juma, ni afisa ustawi wa jamii. Leo nipo hapa kwa ajili ya kujifunza pamoja na nyinyi kuhusiana na ukatili wa kijinsia au udhalilishaji. Kati yenu kuna ambaye anaweza kuniambia nini maana ya udhalilishaji?
Jina naitwa Hadhal Shahran Ramadhan. Udhalilishaji ni kitendo anachofanyia mtu bila ridhaa yake, bila kujali jinsia.
Haya, kaa kitako. Mwingine wewe hapo ni mwenye.
Kwa jina naitwa Mikael Jafar Kibwana. Udhalilishaji ni kitendo ambacho anachofanyiwa mtu bila kutaka.
Haya, nyote mmejaribu vizuri eh? Leta na mimi niwaambie kwa maana nyingine zaidi ya nini udhalilishaji. Udhalilishaji ni kitendo chochote kinachomletea mtu madhara kimwili, kisaikolojia, kiuchumi ambacho anafanyiwa mtu kutokana na nini? Jinsia yake. Umefahamiana? Au kwa maana nyingine tunaweza kusema udhalilishaji ni kitendo cha uvunjaji wa haki za binadamu. Haya, kuna aina ngapi za udhalilishaji?
Kwa kijinsia.
Haya, kaa kitako. Haya, leta niwaambie nini. Kuna aina tano za udhalilishaji. Udhalilishaji wa kimwili ambao huu unahusiana na mtu kupigwa, kubakwa na kuumizwa. Pia kuna udhalilishaji wa kisaikolojia, mfano mtu kudhalilishwa, kuwekewa vitisho na matusi. Pia kuna udhalilishaji wa kingono, huu unahusiana na mtu kudhalilishwa kufanya tendo la ndoa na kubakwa. Pia kuna udhalilishaji wa kiuchumi, kama mtu huu unatokana vile mtu kurithiwa. Unajua mtu anarithiwa vipi? Mfano mwanamke umeolewa katika jamii, alafu mumeo anafariki. Mumeo akifa, yani wewe hapo kama yule mumeo alikuwa na kaka yake, yule ndo anakurithi, anakuwa yeye. Kwa ile nini ni udhalilishaji. Leo tujifunze kwa pamoja kuhusiana na athari za udhalilishaji. Athari ya kwanza ni maumivu makali na ulemavu wa kudumu. Hii kivipi? Let's say mtu amebakwa au amepigwa, yule atasababisha nini? Kupata maumivu, au saa nyingine anaweza akapigwa mpaka mguu ukavunjika, ila tayari atakuwa akisababisha nini? Ulemavu. Pia nyingine ni magonjwa ya zinaa. Mfano mtoto amebakwa, hapo amebakwa na mtu hajulikani, kama yule mtu ana ukimwi pale itapelekea naye nini? Kupata maradhi ya nini? Ukimwi. Pia nyingine kuvunjika kwa familia. Kuna nyingine msongo wa mawazo, usongo wa mawazo na nini, unyong'ovu. Tuseme mtu amedhalilishwa mbele za watu au ametukanwa, pale tayari atakuwa na nini? Atajenga mawazo katika nini? Haya, kuna nyingine vifo. Saa nyingine mtu anaweza akapigwa mpaka akanini akafa eh? Haya, leta nimwache mwenzangu ajiendelee na vitu vingine kuhusiana na udhalilishaji. Haya, asanteni.
Assalamu alaikum. Hamjambo.
Mi kwanza naitwa Fatma Said Juma, afisa ustawi wa jamii. Nipo hapa kwa sababu ya kushauriana ama kupeana taaluma. Mi sijui na nyinyi hamjui, eh? Kwa hiyo tunabadilishana mawazo. Kwa kuendelea, mwenzangu kasema kuhusu udhalilishaji. Kaanza na maana ya udhalilishaji, aina za udhalilishaji na sijui athari za udhalilishaji. Mimi nitaendelea na maeneo ambayo, yani maeneo ambayo unatakiwa kwenda. Kwanza nataka tujue ni maeneo gani sahihi ya kwenda kuripoti sehemu, yani mtu akifanyia udhalilishaji. Lakini pia mikono mingi mnazijua sehemu zote hizo. Lakini pia tutazungumzia namna ya kujikinga ili usifanywe udhalilishaji. Haya, kwa kuanza na maeneo sasa, mikono nimeiona mingi hapa. Nikikuchagua unataja jina lako alafu ndipo unanitajia. Bismillah, tunaanza na Arjalu.
Kwa jina naitwa Khalid Ali. Kituo cha kwanza cha kwenda kupeleka taarifa ni polisi, kwa sheha,
Kwa sheha. Mnasikia huko?
skuli, kwa mwalimu, madras.
Skuli kwa nani? Haya, asante. Jamani, sehemu zote mlizozitaja ndizo, eh? Lakini labda niwaeleweshe vizuri zaidi kwa hizo hizo mlizozitaja. Mumesema nyumbani. Nyumbani nani anafanya udhalilishaji tukiwa nyumbani? Ehe, wewe hapo. Baba. Mama hafanyi? Hafanyi. Mama hafanyi udhalilishaji. Haya basini jamani. Kwa hiyo tunasema mama anafanya udhalilishaji. Tunaanza na nyumbani, eh? Nyumbani mama anafanya udhalilishaji. Nyie hapa mmeulizwa aina za udhalilishaji, mmezitaja. Moja kati ya aina ya udhalilishaji ni ile kupigwa. Baba si sana kuwepo nyumbani, sana kuwepo mama. Mama anapokuwepo, mama anakupiga, anakuumiza. Mama akikuumiza, kuna kukupiga na kukutia adabu. Kukutia adabu umefanya kosa ni sawa, anakupiga huna, unakuwa yani huathiriki popote. Lakini pale mama papo anakupiga, anakuathiri, anakutoa kidonda au anakupiga tuseme mpaka unakuwa huwezi kufanya chochote, pia mama anakuwa kafanya udhalilishaji. Mmesikia? Kwa hiyo nyumbani pia unatokezea aina ya udhalilishaji wa kimwili, ule wa mama anakutolea maneno makali yale, sio umefanya kitu kidogo tu mama anaweza kukutolea maneno makali, pia mama akakufanyia udhalilishaji. Baba pia anafanya udhalilishaji. Ndio hivyo sasa hivi tunasikia kwamba mababa zetu, makaka zetu wanatufanyia udhalilishaji wa kimwili, wanatuingilia. Haya, sehemu nyingine mumesema skuli. Skuli pia ndiyo, umefanyia udhalilishaji hata kama umefanywa nyumbani, lakini nyumbani huna mtu wa kwenda kumwambia. Unaenda kumfuata mwalimu ambaye unahisi mwalimu huyu nikimweleza shida yangu kwamba nyumbani nafanya hivi na hivi, anaweza akakusaidia. Mmenisikia? Sio kwamba umefanya udhalilishaji nyumbani unaweza kusema ilipokuwa umefanya udhalilishaji nyumbani skuli siwezi kwenda kusema. Umefanya udhalilishaji nyumbani unaenda kusema skuli. Umefanya udhalilishaji skuli unaenda hata nyumbani unaweza kusema mama, nyumbani kuna mwalimu kanifanyia hivi na hivi na hivi. Aina za udhalilishaji mnazijua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba umejua aina ya udhalilishaji. Ukihisi kwamba hapa nimefanywa aina hiyo ya udhalilishaji, uende ukaseme ima nyumbani ama sehemu nyingine mlizozitaja. Lakini pia sehemu nyingine ya kwenda kuripoti, eneo jingine la kwenda kuripoti pale unapokuwa umefanywa udhalilishaji, kituo cha polisi. Usiogope ukasema kwamba nikifika kule kituoni mimi nitakamatwa, sio askari atanipiga, sio nini. Askari akupiga, askari ndo anakutaka kabisa. Sio umefanya udhalilishaji wewe. Kwa hiyo askari anataka yule aliyokufanyia udhalilishaji aende akamkamate, ahakikishe kwamba hakufanyii tena udhalilishaji wewe na watu wengine. Lakini pia sasa hivi kuna maeneo ambayo kuna mashirika haya sio asasi za kiraia, sio mnazijua NGO, yani ni mashirika ambayo sio ya kiserikali na kiserikali pia yapo. Kwa hiyo haya pia mnaenda kuenda kuhakikisha kwamba aina ya udhalilishaji uliofanywa unaenda kuiripoti. Lakini pia kuna namba ambayo ukifanya udhalilishaji unaweza ukapiga, ni bure kabisa, 116. Umefanyia udhalilishaji nyumbani au umefanya udhalilishaji nyumbani, huwezi kumwambia mama, huwezi kwenda skuli kusema, huwezi kwenda kwa sheha, na kwa sheha pia unataka kwenda kuripoti, eh? Huwezi kwenda sehemu yote, unatafuta mtu ambaye unahisi huyu nikimwambia hivi anaweza niazime simu, unazima simu, unapiga namba 116, ni bure kabisa. Ala mtu asije kukwambia lete sijui tutesalio, bure. Ngapi? Ehe, sasa nije nisikie huko mie kuna mwanafunzi kutoka chuo fulani kafanywa udhalilishaji, Halafu hajaripoti sehemu yote, na wakati namba pia mpaka hapo mshaitaja, muhifadhi hiyo namba. Mmenisikia?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.